Jumla ya malori yaliyokaguliwa tangu saa 11 alfajiri ni 195. Kati ya hayo 142 yalikutwa hayana tatizo lolote. Magari 53, yani malori yaliyokuwa yalikutwa ni mabovu. Changamoto nyingine tulizokuta kwenye haya magari ni mifumo mibovu ya usukani na breki. Sasa magari ya kubeba mizigo yanapokuwa na changamoto za breki katika maeneo ambayo yana milima hatarishi kama mikoa hii, ni hatari sana. Tumeelekeza na tunatoa wito kwa wamiliki wote wa magari makubwa ya kubeba mizigo kuhakikisha kwamba gari kabla halijaondoka kwenye kituo chake cha kupakilia mzigo imetengenezwa. Tumeamua kwamba sasa hivi gari lolote litakalokutwa bovu katika ukaguzi wetu, popote pale litakapokamatiwa kwamba ni bovu, litatolewa namba na mkaguzi wetu wa magari. Halitaruhusiwa kamwe kutembea katika barabara hizi mpaka pale gari hilo litakapokuwa limetengenezwa.
Kwa kiasi kikubwa zoezi ambalo linafanyika sasa hivi, makamanda wetu wanatusaidia kwa sababu hata baadhi ya matransport ambao ni wagumu kutengeneza gari, dereva utamkuta anaripotia ugonjwa wa gari, lakini tajiri mwingine anakwambia bwana nenda hivyo hivyo, asielewe kwamba ile ni inaweza kuhatarisha usalama wa dereva mwenyewe, lakini na yeye tajiri akapata hasara, gari ikapata ajali, lakini pia ikaleta athari kwa watu wengine ambao hawahusiki.
Maana inapokuwa hivi hata matajiri wetu kitu ukimwambia bwana kibovu inakuwa ni rahisi. Nani unamwambia bwana hatuwezi kutembea, maana kwa ukiulizwa unasema kama hutaki bwana paki pale. Maana mtu mwingine anaweza kuja kuomba kazi wakati wanaona unapofanya kazi. Sasa kulalamika vitu wanakuambia weka gari yangu. Sasa kwa hivi kusimamishwa fanya hivi itatusaidia na sisi taji yetu atakuwa na nani.